Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wanaitikafu, kina baba na kina mama, walillahi alhamdu. Allahu subhanahu wa ta'ala katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu, na akaweza kuurejesha uhai wetu na kutuwafikisha kuswali suna mbalimbali na pia kuswali swala ya asubuhi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zote hizo na zile za swala zilipie daraja 27. Watukufu Waislamu, tunaendelea na darasa letu hili kama kawaida, tukiwa tuko mwishoni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunafanya hivi ili tupate malipo makubwa ya kuandikiwa thawabu za hija iliyokamilia, ambayo malipo yake sio mengine isipokuwa ni pepo. Kisa na sababu, mapema umekaa darasani kusoma au kusomesha, na ndiye tukaifanya itikafu yetu hii kuwa ina sehemu maalumu za darsa, ili hata tukiondoka tuwe tumefutiwa madhambi yetu, mabaya yetu yote yawe yamebadilishwa kuwa ni mema, na pia kuachwa huru kutokana na moto mkali. Kwa muda huu tutakuwa tunahitimisha kwa upande wa adhkari kwa sababu ya muda, ili kwa muda mwingine inawezekana ni saa 4 au ni baada ya dhuhuri na alasiri, tufikie pale pazuri tulipokusudia, iwapo mwezi kwa leo utaonekana. Bado tuna mwendelezo wa fadhila za adhkari kama ni kipindi namba 4, na tuanzie kwa hivi vifuatavyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akizungumza na maswahaba zake wakiwa kikundi kama hivi, na mara nyingine wakiwa mbali mbali, na mara nyingine alikuwa anazungumza akiwepo mtu mmoja tu, pengine ni Mama Aisha au Abu Huraira au mwingine yoyote. Lakini mwishoni mwa mazungumzo yake alikuwa husema, liuballigha shahidu minkum alghaiba, aliyekuwepo hapa ninaposema haya basi amfikirishie mwenzake ambaye hayupo. Rubba muballighin aw'a min sami'in, huenda yule atakayefikirishiwa kwamba kuna taarifa fulani Mtume kasema hivi, aw'a min sami'in, akawa na hifadhi nzuri kuliko hata yule aliyesikia, na akanufaika zaidi kuliko hata yule aliyesikia. Sasa Abu Huraira radhiyallahu anhu, yeye ndo alikuwepo na Mtume. Sasa anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la an aqula subhanallahi walhamdulillahi, mimi mtume wenu Kusema subhanallahi, kusema alhamdulillahi, wala ilaha illa Allahu wallahu akbar, kuyasema maneno haya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu wallahu akbar, maneno haya manne ahabbu ilayya, inapendeza zaidi kwangu mimi, mimma talaat alaihi shamsu, kuliko vyote vinavyochomozewa na jua. Kwamba yule Aisha tunaisikia alikuwa ni kipenzi zaidi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, pia hakuwa wa mwanzo kuliko kupendeza kwa maneno haya. Kwa hiyo na sisi tujizoeshe kidogo, angalau mara tatu, na maneno haya ni makubwa sana, yana thamani kubwa sana. Hebu tuyasemeni kwa pamoja: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Inatosha. Maneno haya fanya kama mwenyewe unaimba tu hivi, umefurahi, unayasema kwa upole, basi utakuwa umesema maneno yanayopendeza zaidi kwako na kwa Mtume pia kuliko vyote vinavyochomozewa na jua. Zile pesa hazijapendeza zaidi kuliko maneno haya. Tumefahamiana eh? Tena Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa riwaya nyingine amesema, ahabbul kalami ila Allahi arba'un, maneno yanayopendeza zaidi kwa Mungu ni mangapi? Manne. Kwa maana utakuwa umemdhikiri Mwenyezi Mungu kwa maneno yanayopendezesha, yanayopendwa na Mungu, nayo ni yale yale ambapo Mtume anasema la yadhuruka biayihinna badaata, haikudhuru kwa lolote utakaloanza, hata ukaanzia kinyume nyume. Tumefahamiana eh? Kimbele chake kiko hivi, tusemeni kwa pamoja: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Inatosha, hata ukaanza kinyume nyume. Tumefahamiana eh? Ukaanza Allahu akbar, la ilaha illa Allah, alhamdulillah wa subhanallah, pia haidhuru. Maneno haya yanapendeza zaidi kwa Mungu. Tumefahamiana eh? Kule tulikopita juzi tumeona kwamba kalimatani khafifatani fil lisani, kuna maneno mawili ni mepesi kuyatamka kwenye ulimi, habibatani ila rahmani, yanapendeza kwa Mungu, lakini haya hapa yanapendeza zaidi. Tumefahamiana eh? Yanapendeza zaidi yale subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yanapendeza, lakini haya yanapendeza zaidi. Mtu akisema mrefu na mrefu zaidi, ipi sifa kubwa zaidi eh? Isim tafdhili kwa lugha ya Kiarabu, kwa Kiingereza inaitwa nini? Kuna sifa tatu kuna. Ndiyo, hapo umetaja sifa, lakini zina majina yake hizo. Hii kuna comparative sijui nini, nishasahau sahau. Ndo nini hiyo? Isim tafdhili kwa Kiingereza inaitwaje? Superlative form. Sijui kama sawa vipi, nakumbukia tu ya zamani. Haya, tunaendelea.
Mwalimu, samahani kidogo. Tafsiriana kwa Kiswahili. Subhanallah maana yake ni
Haya, subhanallahi manake utukufu ni wa Mungu. Unaposema alhamdulillah, shukurani njema zote ni za Mungu tayari. La ilaha illa Allah, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu, yani isipokuwa Allah. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Sawa eh? Haya, kadhalika vile vile Abu Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume rehma na amani ishikie juu yake, marra bihi, alipita kwake yeye, kwamba mtume alipita kwa Abu Huraira, wa huwa yaghrisu gharsa, na anapanda kipando fulani cha mti. Alikuwa Abu Huraira anapanda miti. Faqala, mtume akasema, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, malladhi taghrisu, unapanda nini? Anasema Abu Huraira, kultu ghirasa, nikasema ninapanda kipando hapa, mti utafaa kivuli au matunda. Qala, mtume akamwambia Abu Huraira, je, nikufahamishe wewe juu ya kipando kilichokuwa ni bora kuliko hicho, kinazaa haraka, ukikiweka tu kime nini, kimezaa. Mti wako huu unaweza ukachukua miaka 3 kwa ardhi ya jiwe ile ya Madina, na ikawa huo mti haujazaa. Lakini kuna mti ukiweka umefanya nini, umezaa. Tumefahamia na hiyo maksudio. Akamwambia, sikiliza, sema hivi, tusemeni kwa pamoja, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukitaka mti wenye kuzaa haraka, ukiweka tu umezaa, unasema vipi? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anasema tughrasu laka, utapandiwa wewe kwa mti huo wa adhkari, bikulli wahidatin, kwa kila adhkari moja, shajaratun fil janna, mti mmoja peponi. Hadithi ambayo ukapokea Ibn Majah na Imamu al-Hakim. Unaposema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, kila moja unapandiwa mti mmoja wapi? Peponi, wa aina mbalimbali. Ama kama unataka mitende, unasema subhanallahi alazimi wa bihamdihi, au unasema subhanallahi wa bihamdihi, hapa utakuwa unapanda mitende. Lakini ukisema dhikri hii ipi hiyo? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, miti ya aina mbalimbali. Na nisije nikasahau hiki kitabu, ukiwa na gharama usije ukaondoka ukakikosa. Tumefahamiana eh? Kuna watu walikuwa wakinichukia sana huko nyuma, wakivumisha kwamba mimi ninakataza dhikri, na kumbe nilikuwa na ndo niko hivyo hivyo ninakataza dhikri ya kucheza mazikoni. Sasa walipoambiwa pana kitabu hiki kimekusanya fadhila za adhkari na nyi watu ahala dhikri, wakawa wanaona kinyaa kidogo, huyu sio ule ule jamaa yule. Lakini walipokisoma wakaona wamepata mlango zaidi wa kupita. Kinaitwa Targhibu Dhakirina, ushajiisho ima uhamasisho wenye kumdhikiri Mungu. Na ndio tayari kila mara tunakumbushwa kwamba tudumu na adhkari, achana na nyimbo, kwamba ukitamka unatamka nyimbo au maneno ovyo. Ukienda nenda kwa adhkari, ukilala lala kwa adhkari, ukikaa kaa kwa adhkari. Ndivyo tunavyotakiwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo unapozisema hizi, kila adhkari moja unapandiwa mtende mmoja peponi, tena ni mti unaozaa haraka kuliko ule aliopanda Abu Huraira. Na si hayo tu, ile ukisema subhanallah Thawabu zake zinajaa mbingu na nini na ardhi. Ukisema alhamdulillah, ndiyo kabisa, kwa zote mbili au kwa kila moja unajaza palipo kati ya mbingu na ardhi. Tumefahamiana eh? Haya, halafu tunaye Abdullahi ibn Mas'udi, yeye anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laqaitu Ibrahima alayhi salamu lailata usri bi, kwamba Mtume amekutana na Ibrahima alayhi salamu usiku aliopelekwa Isra hadi akapandishwa mbinguni huko. Faqala ya Muhammadu, Ibrahima akasema, e Muhammad. Hii tuliwahi kuisoma kwa mahusiano ya upande mwingine, tunairejea kwa mahusiano mengine. Akrii ummataka minni salama, nitolee salamu kwa umma wako. Wa akhbiruhum anna aljannata tayyiba aturba, waambie pepo ina mchanga mzuri, adhbatul mai, ina maji matamu, wa annaha qi'anu, lakini ni tambarare tupu, ni jangwa tupu, halina mti. Waambie wa anna ghirasaha, na hakika kipando cha miti ya peponi. Semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Inatosha hii, tumepanda kwa pamoja. Ukiwa hodari, muda upo, panda miti peponi. Ukitamka tu huo umeota na umezaa matunda, kwa sababu licha ya hayo kuna na thawabu ndio unapata. Tumefahamiana eh? Haya, Abu Huraira amerudi tena, anasema Abu Huraira na Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivi: inna Allaha astafa min al-kalami arba'a, hakika Mwenyezi Mungu katika maneno yote amechagua maneno manne. Katika maneno yote amechagua maneno mangapi? Manne. Haya, tunayakariri tena: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena
Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya ni maneno manne ambayo Mungu kayachagua. Sasa sikiliza nini kinafuata. Baada ya hapo Mtume akasema, faman qala subhanallah, atakayesema subhanallah, kutibat lahu 20 hasana, waandikiwa mema mangapi? 20. Wa huttat anhu 20 sayyi'a, na hufutiwa makosa mangapi? 20. Mapato makubwa sana. Waman qala Allahu akbar, na yule atakayesema Allahu akbar, famithlu dhalika, mfano wa hivyo hu nini, huandikiwa mema mangapi? 20, na hufutiwa makosa mangapi? Ehe. Halafu akasema waman qala la ilaha illa Allah famithlu dhalika, tena alifupisha ile lugha, na atakayesema la ilaha illa Allah ndo mfano huo huo, huandikiwa mema 20 na hulipwa hufutiwa makosa mangapi? 20. Waman qala alhamdulillahi rabbil alamin min qibali nafsihi, na yule atakayesema alhamdulillahi rabbil alamin kwa upande wa nafsi yake, anamshukuru Mungu tu, yani hata hakusudii kuendeleza zile adhkar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, pengine kala kitu kanywa kitu. Kutibati lahu 30 hasana, huandikiwa mema mangapi? 30. Wa huttat anhu 30 sayyi'a, na hufutiwa makosa 30. Rawahu Ahmad wa Nasai. Tumefahamiana, kaitafute hadithi hiyo na daraja lake utaliona ni zuri tu. Kwa hiyo hii ndiyo tenda ya kuchangamkia. Tumefahamiana, eh? Ndiyo tenda ya nini? Kuchangamkia. Halafu Aba Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume huyo pia, yeye anasema Mtume amesema, at-tuhuru shatrul imani, utahara ni nusu ya imani. Pale unapokuwa uko tahara unakuwa una nusu ya nini? Imani. Walhamdulillahi tamlaul mizana, na ile alhamdulillah thawabu zake hujaza mizani ile utakayopimiwa. Tujalie siku ya Kiyama ndio ishawekwa kama hapa, tumefahamiana, huu upande wa kulia, huu wa kushoto. Basi zile thawabu za alhamdulillah ukiwekwa tu zimeinua mabaya juu. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo Mtume anasema kwamba walhamdulillahi tamlaul mizan, na alhamdulillah thawabu zake hujaza mizani ya amali zako, eh? Wa subhanallahi walhamdulillahi, na ile subhanallahi na alhamdulillahi tamlaani, hujaza mbili hizi. Mpokezi akawa na wasiwasi lugha gani imetumika, akasema au tamlau, au hujaza kila moja, ma baina samai wal ardi, palipo kati ya mbingu na ardhi. Hizo ni thawabu nyingi sana ambazo hupatikana kwa maneno machache. Halafu akasema Mtume, wassalatu nurun, swala ni nuru, ndiyo nuru yako ya kaburini, ndiyo nuru yako ya siku ya Kiyama. Huswali huna nuru. Kwa maana hiyo kinachotarajiwa ni kwenda motoni. Wasadaqatu burhanun, na sadaka ni hoja, itakwenda kuwa ni hoja kwamba wewe unastahiki kwenda peponi. Wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Subra ni mwangaza utakao kuangazia wewe kutoka hapa duniani hadi kaburini hadi akhira. Walquranu hujjatun laka, na Qur'ani itakuwa ni hoja kwako, itakwenda kukuombea. Tumefahamiana? Qur'ani itakwenda kuwa ni hoja kwako, kwa maana itakuombea, itamwambia Mungu, ai Rabbi, ya Rabbi, abduka, mja wako huyu, manatuhu nauma, nimemzuilia kulala, kana talani billaili, alikuwa akinisoma mimi wakati wa usiku, na ndio ikawa wakati wa usiku upate muda usome Qur'ani, si kwa hapa tu na popote utakapokuwa, si kwa mwezi huu tu, bali na kwa mwezi wote utakaokuwa. Lakini kama haikuwa hivyo, au alaika, au itakuwa juu yako, itakwenda kukushtaki, hukuisoma, ulikuwa ukisoma magazeti. Kuna watu wanayasoma magazeti yote, vichwa vya habari na anahifadhi, lakini aya mbili zinamshinda kwa kukusudia kukamata msafu. Qur'ani itakwenda kuwa ni hoja juu yako kukushtaki, umeisoma, pengine umeihifadhi, unalewa, unaingizia ulevi, au unajua Mungu hili hataki, ndiyo unalolifanya, itakwenda kuwa ni hoja juu yako kukuangamiza. Kullu nnasi yaghdu, watu wote hufikwa na asubuhi, yani kila mtu hufikwa na asubuhi. Sikilizeni vizuri, kullu nnasi yaghdu, kila mtu hufikwa na asubuhi. Fabai'un nafsahu, kuna yule anayeuza nafsi yake kwa Mungu, anaitoa muhanga, litakalokuwa na liwe, hata kama atafariki, lakini la Mungu liwe. Famutikuha, na kuna yule anaiacha huru, kwamba asubuhi kukicha, kunapokucha asubuhi, anafanya jambo la kuachwa huru na moto ile nafsi yake. Au mubikuha, au kuna yule Ikifika asubuhi anafanya jambo la kuiangamiza nafsi yake. Aina tatu hizi kila asubuhi zipo. Kuna wale ambao wanaitoa muhanga nafsi yake kwa ajili ya Mola wake la Mungu, yani dini ya Mungu iende mbele pote ambalo litakalokuwa, na kuna wale ambao wanafanya amali ya kuiacha huru nafsi yake kutokana na moto, na wengine kukicha anafanya jambo la kuiangamiza nafsi yake. Tumefahamiana eh? Baada ya hapo sasa tunakwenda kwa Abu Dharri. Amelala wapi huyo Baqii? Abu Dharri. Tumefahamiana eh? Lakini alichokisema kimetufikia, amefikirisha na ujumbe umefika. Abu Dharri radhiyallahu anhu anasema, anna nasan min ashabi rasulillahi, hakika watu katika maswahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, qalu, walisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, watu wenye mali nyingi weshatupita, weshatutangulia mbele kwa malipo makubwa. Hawa walikuwa ni fukara wanaoitwa ahlu sufa, waliokuwa ni kazi yao kukaa msikitini tu, wachafu wachafu, maskini. Wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, watu wenye mali nyingi weshatupita, weshatutangulia mbele, hatuwapati kwa malipo makubwa. Haya, kwa nini masahaba zangu? Wakaanza kumwambia Mtume, yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali sisi, jamaa haiwapiti. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga sisi, faradhi na suna. Lakini kinachotuumiza na kutusikitisha, wayatasaddakuna bifululi amwalihim, wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao, sisi hatuna. Ya Rasulullah, unatuambia nini? Hapo Mtume akawaambia, kwani jamani, nyinyi Mungu hajawapeni yale ambayo mnaweza mkatoa sadaka na nyinyi mkapata mkawa mnapata thawabu kwa hayo? Wakakaa kimya, hawajajua ni yepi. Mtume akawaambia, inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kila tasbihi moja unaposema subhanallah unaandikiwa thawabu za nini? Za sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah moja unapoisema unaandikiwa thawabu za sadaka. Wa amru bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaka, unafikisha manufaa kwa mwenzako juu ya roho yake. Wa nahyu anil munkari sadaka, na kukataza maovu ni sadaka, yani unapata thawabu kama umetoa sadaka. Mpaka akafika nyumbani akasema, kwenye maingiliano ya mmoja wenu kwa mwenzake, yani mke na mume walioana hawa, basi kila mmoja anapeleka sadaka kwa mwenzake. Wakastaajabu sana, hivyo kwa tendo hilo ndo pia mtu alipwe thawabu? Kawaambia ndiyo, kwani mnahisi vipi nyinyi matamanio yake angeliyapeleka mahali pa haramu, si angelikuwa na madhambi? Wakasema ndiyo. Basi ndiyo hivyo, kayapeleka pa halali, anakuwa ana thawabu wala hana nini, hana dhambi. Tumefahamiana eh? Tunamalizia kwa kusema hivi, Mama Aisha radhiallahu anha anasema kwamba Mtume amesema, khuliqa kullu insanin min bani adama, ameumbwa kila mtu katika wanadamu ala 63 mafsal, kila mwanadamu tukitoa wale walemavu wameumbwa wakiwa na viungo 300 na ngapi? 60. Sasa mtu atakaye mkabiri Mungu akasema Allahu akbar, akasema alhamdulillah, akasema la ilaha illa Allah, Akasema subhanallah, halafu wastaghfara Allah, yani akasema astaghfirullah. Wa azala hajara, na mara nyingine kalikuta jiwe njiani akaliondosha, an tariqi almuslimina, kutokana na njia ya Waislamu, au shaukata, au kaondosha mwiba au mti wowote au azma au mfupa, an tariqi almuslimina, kwenye njia za Waislamu, usije ukamuumiza mtu. Wa amara bimarufin, au akawa kaamrisha mema, au naha anil munkari, au akawa amekataza baya. Kwa kila moja atakalolifanya katika haya, adada 60 wa 300, lina idadi ya 300 na ngapi? 60. Tumefahamiana? Si umelikuta jiwe hili unaliondosha, mwili wote umetumika. Si unasema kama hivi, mwili wote una nini? Unatumika. Tumefahamiana maana yake? Kwa hiyo fa innahu, hakika mtu huyo, yumsi yaumaidhin, atafikwa na jioni siku hiyo, wakad zahazaha nafsahu anin nari, ameshaikinga nafsi yake kutokana na nini? Moto. Umekuta jiwe njiani ukaliondosha, au mti wenye miba, au mfupa wa mnyama, mtu asije akaukaa ukamkata, au kaamrisha mema, au kakataza mabaya, au kamdhikiri Mungu.
Na ganda la ndizi
Ganda la ndizi, la tikiti, naweza kuteleza mtu mwenzetu anatukumbusha, eh? Basi ikifika jioni, kwa wema huo wowote utakaofanya, nafsi yako umeshaiepusha na moto. Sallu ala nabii. Mumeiona hiyo faida eh? Lolote utakalofanya licha ya mengi, au ukisema ile subhanallah, basi hata ikifika jioni nafsi yako umesha itakasa kutokana na moto. Amali ndogo lakini thawabu kubwa. Haya, sasa tunachagua hadithi mbili fupi za kumalizia. Haya, tunaye sahaba mmoja hapa anaitwa Salma Ummi Bani Rafi Maula Rasulillah. Anasema mwanamke huyu, qalat, alisema yeye, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwanamke huyu kaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, akhbirni bikalimatin. Tunamalizia muhtasari hapo. Hebu niambie mimi kuhusiana na maneno kidogo tu hivi, wala tukthiri alayya, usinizidishie, sina hifadhi kiasi hicho. Naambie maneno kidogo ya Rasulullah niyaseme, wala usiniongezee, sina akili kiasi hicho. Akamwambia hivi, kuli, sema mwanamke weye, Allahu akbaru ashara marati. Akamwambia aseme Allahu akbaru mara ngapi? 10. Mungu atasema hili ni la kwangu mimi, unanisifu. Akamwambia aseme tena subhanallah ashara marati, aseme subhanallah mara ngapi? 10. Mungu yeye atasema na hili ni la kwangu mimi, unanisifu, maana yake. Wakuli, na useme neno la tatu, Allahumma ghfirli. Mungu atasema kad faaltu, nishafanya. Tumefahamiana? Aliambiwa aseme Allahu akbar mara ngapi? 10. Subhanallahi mara ngapi? 10. Allahumma ghfirli. Akifika Allahumma ghfirli, Mungu anamwambia nishafanya, nishakusamehe. Tumefahamiana eh? Na kila utakaposema mara moja, mbili, mpaka zile 10, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, ukifika mwisho Mungu anasema vipi? Nimefanya. Siku moja maswahaba waliona maajabu sana juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume aliwaambia maswahaba zangu, nyinyi Khudhu junnatakum, chukueni ngao yenu, chukueni ngao yenu. Masahaba wakamwambia Rasulullah, kuna adui keshafika? Mtume akasema hapana, hakuna adui aliyefika, lakini ninachokikusudia mchukue ngao yenu kutokana na moto. Kila mmoja anakufa iwe kachukua ngao yake kutokana na nini? Moto. Kulu, semeni masahaba zangu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ndo ngao kutokana na nini? Moto. Kama unataka usiende motoni, kariri kariri maneno haya, unakuwa ushachukua ngao ya kwenda jiziba na moto wa Jahannam. Sasa Mtume akasema fa innahunna, kwani hakika ngao hizi subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, yaatina yauma alqiyama, zitakuja siku ya Kiyama hizi ngao hizi, dhikri hizi, yani mujannibatin wa muaqibatin, zitakuwa ndiyo kitangulizi cha mtu na ndiyo kifuatizi cha nyuma. Hizi dhikri hizi siku ya Kiyama, wewe utakuwa mfano ndiye huyu. Tumefahamiana? Angalieni huku, mwamsheni. Hizo dhikri siku ya Kiyama unapomdhikiri Mungu, we utakuwa ndo kama hii simu. Nyingine zitakaa huku zinakuongoza, nyingine zinakaa huku, ulinzi ndo ngao, zimekuwa ngao motoni, huendi si kwa mbele wala sio kwa wapi, kwa nyuma. Kwa hiyo kama unataka ngao madhubuti usende kuingia motoni, basi dumisha kumdhikiri Mungu. La mwisho kwa muda huu na kwa upande wa adhkari tutazuia hapo kwa mwaka huu. Anas radhiyallahu anhu ni mmoja katika masahaba wa Mtume, anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akhadha husnan, alikamata tawi la mti kama hivi, fanafadhahu falam yantafidh, akalitikisha kweli kweli, halikuanguka jani lolote. Thumma nafadhahu falam yantafidh, kisha akalitikisha tena, halikuanguka jani lolote. Akalikamata tena akatikisha kwa nguvu, halikuanguka jani lolote. Kwa riwaya moja akaambia masahaba zake, basi hamniulizi? Tumefahamiana, ala tasaluni, hamniulizi mimi? Mbona Rasulullah unafanya hivyo? Kwa riwaya hii ndio imekuja kama hivyo ilivyo. Baada ya hapo, fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, inna subhanallahi, hakika subhanallahi walhamdulillahi na alhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar tanfudhu alkhataya, huangusha makosa, kama tanfudhu shajaratu waraqaha, kama vile mti unavyoanguka majani yake. Kwa maana ukikariri yale majani yatalainika, kuna wakati yataanza kuanguka. Kwa maana na ukikariri adhkari, dhambi zitakuwa ngumu kutoka, lakini kuna wakati zitaanguka kama nini? Kama majani. Kwa hiyo watukufu Islam, tutaweka hapa ili tutoe fursa ya masala, kwa sababu kwa upande huu tunazuia. Inshallah muda uliobakia tukipata nafasi, kuna vitu viwili muhimu, ili kama mwezi utaonekana tuwe tumeondokana kwa vizuri. Sasa ninatoa muda muyakariri maneno haya, na yule mtu wa video aendelee hivyo hivyo. Tumefahamiana mpaka nitakaposema basi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Subhanallah
Walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar.
Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar.
Sawa, inatosha. Inatosha. Hapo tumefanya mambo makubwa mengi, tungeliona thawabu zake basi tungelitaka iendelee hali hii mpaka jua lizame bila kufutari. Kwa hiyo kwa muda huu tutaweka hapa na tutaruhusi masala, mwenye suala aulize, na tukitarajia hapa mdogo mkubwa kishaandikiwa thawabu za hija iliyokamilia, kisa na sababu mapema kaja msikitini kwa kusoma ima kusomesha. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishie malipo hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan wa rizqan wasi'a. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa jami'a a'malina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.